Mimi nimeangalia nimeona baba yake ni mkora. Unasikia? Baba yake ni mkora. Sasa mimi kitu yenye mimi nataka hii maneno mimi sitaambia msichana wangu na nyinyi na wewe usiambie baba yako na wewe usiambie tena mteja wako ambaye ni mwenye unafanyia hii kazi. Unasikia? Mimi nataka tugawane hii pesa. Tugawane hii pesa kiroho safi. Kiroho safi.
Babu, ngoja.
Alafu wakati atakuja umwambie sasa ndio unataka uanze sasa, bado hujachunguza hiyo maneno.
Babu, umejisikiza? Daktari.
Wakati atakuja unaona yuko.
Nimesikia.
Daktari, hebu angalia babu, tuangalie babu ako sawa nini?
Sasa
Ako sawa
Babu hata sumuni.
Hapa ako sawa babu, juu venye anaongea.
Hata sumuni. Hata peni.
Hmm?
I don't want peace. Unaweza mfanyia kwa sababu wewe uko na uwezo wa kumfanyia mpaka asahau asiongee, mpaka ile siku asiseme chenye kiliendelea.
Hadi
Unasikia? Sasa wewe ni mtu mzima kama mimi, ni mzee kama mimi.
babu. Ai. Watu wangu, ati nifanyiwe ni sawa.
Nataka tukisema tunataka tulipiane. Unasikia? Nitakudai milioni 10.
Bilioni 10.
Yenye nimekulindia nikakusomeshea mpaka umefika mahali umefika hapo. Unasikia?
Sasa daktari, kuna kitu ulikuwa unasema daktari. Unajua daktari wewe, ati umesema nini petrol station imefanya nini?
Pamela alikuwa ako na hizo gari, ako na boutique na ako na investment zingine kama petrol station hiyo ambayo anauza nao mafuta.
Okay.
Alafu ndawashangaza HK na Babu na Peter wajui kitu moja. Kwa petrol station niliweza kuvuta milioni zingine 3.
Ha?
Nilivuta milioni 3.
Ziko wapi?
Mzee unataka
Ziko wapi hizo pesa? Daktari, ziko wapi?
Sasa total
Wewe naona kama utakuwa rafiki yangu sasa.
ndio nakwambia.
Naona tutakuja kuelewana.
Sasa total ya investment pesa inakuja milioni 3
Ziko wapi?
Na 900.
Hizo pesa ziko wapi daktari?
na laki.
Ziko wapi? Hizo ziko wapi? Ni
Ndio maana mtoto wako ameshikwa ni kama ameshikwa na kichaa. Ako wapi Pamela? Asikii vizuri.
hizo pesa ziko wapi daktari? Na si ungeniambia juzi nichukue bank account hiyo pesa hizo pesa zimewekwa kwa account gani?
Anatoka na wazimu. Hizo
Hakuna, usisikize mambo ya babu.
Eh?
pesa ni za mali ya Andrew.
Hata nilifunguliwa account na fani kupea account deposit hapo baba, kuja tuongee story.
Na ziko wapi? Kwa sababu milioni 3 sio pesa kidogo zenye mtu unaweza weka kwa nyumba.
Usisikize babu.
Investment ya Pamela ya petrol station ambayo ako nayo.
Eh?
Unasikia?
By the way, lazima ni pesa mingi sana. Ni ulikuwa umeniambia mzee alikuwa amekupea breakdown. Ni pesa ngapi total?
Sasa acheni niwaambie kitu sikuambia.
Hebu tupe story kwanza kidogo.
Ka madhe alitumua pesa mingi sana. Sitaongelea 18 million na matumizi 15 years na sitaongelea 13 million. Wanajua check madhe alikuwa na receive ya pesa. Mimi niliangalia hivi. Hizo ni baba alikuwa ananitumia. Ziko kwa lapi, hata I wish nafaa nikuforward uzione.
So wewe kijana
Wacha nichukue kiti nika.
Nafaa nikuforwardie nikuone.
unasema uliangalia hiyo pesa.
Kitu
Sikia, ngoja nikuulize.
Mzee ngoja kwanza.
Ngoja nikuulize. Wewe kijana ndio unaleta hii shida. Wewe ni mbaya zaidi.
babu sikiza, si mbaya.
Na nimekwambia mahali umefika sio wewe ni kijana mbaya zaidi. Tulikuwa tunaishi na wewe, unaona pesa zenye zimetumiwa na mama yako na huwezi niambia.
Si mi nani HK. Mimi nimeona saa hii.
Uliniambia? Uliniambia?
Mimi nimeona saa hii.
Ameona saa hii.
Na venye nimeona ndio nimeshangaa watu walikuwa transaction hizi pesa kubwa kubwa hivi na wasaidiki bado wako na tamaa.
Hakuwa ameona huko nyuma.
Hiyo ndio ilikuwa inanishangaza.
Okay, sasa nakuuliza swali. Hii pesa mimi na wewe, unajua inafaa uongee kama mtu mzima. Nimekwambia wewe sasa una grow.
Babu unaongea kama mtu mzima.
Hii pesa itasaidia mimi aje mimi na wewe. Unasikia?
Unataka mgawane pesa?
Kwa sababu mimi na wewe, alafu daktari tena wewe, mimi nitakushukuru sana. Hata wewe utapata kitu kinono kwa hii pesa.
Hakuna, daktari
Daktari.
Tena unataka tena kuonga daktari?
usimsikize.
Daktari.
HK nimekwambia.
Sikia, na hii maneno itaishia hapa. Hii maneno itaishia hapa.
Daktari hakuna.
Mbona babu ako na hiyo tamaa ya pesa hivi?
Ah, usiseme maneno ya tamaa ya pesa.
Babu anakuanga hivyo.
Hata wewe unafanya hii kwa sababu ya pesa.
Tugawane nini?
Unataka kuniambia unafanya kazi bure? Ah, daktari.
Daktari usisikize babu.
Nazawadiwa na Mungu.
Okay, hii pesa nataka. Huyu kijana wangu ameteseka sana. Wewe unakumbuka vile umeteseka?
Mimi sijateseka. Kwani huko unajua nateseka hiyo time?
Unajua vile umeteseka?
Babu, ulikuwa unasema sikuwa unasikia anasema.
Na unasema milioni 3, unasema milioni
Unasikia mzee?
Alisema juzi hujakuwa
3 tayari ziko.
Ndio.
ukiteseka.
Unasema tayari milioni 3 ziko.
Sikia sasa babu.
3.9.
Ziko wapi?
Daktari
Hizo pesa leta kwanza tuzione kwanza ziko wapi? Daktari, wacha tuone hiyo pesa mahali zimeenda.
hata Bob. Hata Bob upati.
Ndio tuende kuongea.
Bob upati.
Daktari.
Daktari.
Ongea, ongea, mimi nakusikia.
Daktari.
Babu acha tamaa.
Mzee unataka pesa upeleke wapi?
Wewe nyamaza, wewe nyamaza, wewe usiongee.
Daktari usisikize babu.
Daktari,
Hakuna pesa anapewa.
Wanasema hii pesa ni mali ya Andrew.
hii pesa iko wapi?
Mbona babu uko na tamaa ya pesa hivi?
Usimsikize.
Sikia, daktari, unajua tumeheshimiana na wewe sana.
Wewe usimsikize huyu babu.
Acha nisimame hapo.
Tumeheshimiana na wewe, unasikia?
Ndio.
Hii ni heshima tu. Na usifikirie nimekuheshimu sana.
Yeshua.
Unasikia? Eh?
Ndio.
Hata kama tukipigana tunaweza pigana.
Lakini sasa ni kwa sababu tu nimeona una mahali unaweza nisaidia. Unasikia? Kwa sababu hata mimi sijawahi shika milioni 3.
Na umesikia iko
Na nimesikia milioni 3 iko mahali. Hii pesa tukiko
Unajua pia babu ni kaa sijui nini ako nayo.
Wewe nyamaza kijana, wewe nyamaza.
Ana support madhe.
Nimekwambia
Alikuwa anatumia milioni so manya hata milioni najipa.
Ah, ngoja sikia.
Una support hata kitu hafaidiki.
Unajua saa hii tunaongea kama wanaume, tuko hapa peke yetu watu wangapi?
Hakuna wanaume.
Watatu. Eh?
Mimi niko, hakuna wanaume.
Sisi daktari, unanielewa? Tuko watatu hapa. Hii pesa kama tunaweza gawana milioni moja moja. Daktari, kuna shida?
Yeah. Wewe umerogwa na pesa.
Eh?
Huyu amerogwa na pesa huyu.
Daktari, hii pesa nataka mimi uniambie hii pesa mimi nitapata zangu namna gani?
Amerogwa.
Milioni 1.
Daktari, unaona ukimaliza kazi yako, pia angalia babu mtibu na mtume mbali. Amerogwa na pesa. Kila saa.
We, ngoja kijana, hebu kuja hapa, kuja hapa mjukuu, kuja hapa nikwambie.
money topic. Sikuji.
Kuja hapa. Unajua Unajua, wacha nikwambie.
Mimi sitaki nikukaribie.
Na hii sitaki iende mbali. Hii pesa ikienda hata kwa baba yako, unafikiri utapata kitu? Unapata kitu. Na baba yako ataoa bibi mwingine, watakula naye hii pesa. Na wewe tena utatupwa nje kama gunia.
Mimi siwezi tupika babu.
Ama nadanganya?
Mimi nimejipanga
Daktari, si umekuja kusaidia huyu kijana?
Nimekuja kusaidia baba yake apate mali yake.
Eh.
Baba yake.
Lakini hujakuja kusaidia huyu.
Ah, mimi sijakuja kusaidiwa.
Huyu anakuja tu kuona ya kwamba kila kitu iko shwari.
Hivyo tu.
Anasimamia baba yake juu kwa sababu baba yake amesafiri.
Okay.
Sasa yeye anasimamia tu babake.
Okay, mimi sitaki maneno mengi kwa sababu mimi sitaki maneno mengi kwa sababu hata bibi ya wakati amerudi, mimi sina story mingi. Kitu yenye mimi nataka daktari, kwa hii pesa milioni 3, mimi mnanipea ngapi? Hii mbili mkitaka kugawana ni shauri yenu. Hii mimi nataka tu, nataka hii pesa mimi mnipe.
Yani
Yenyu mkitaka kupeleka mahali mtapeleka mkipeleka, lakini mimi nataka hii pesa.
Yani daktari.
Nataka hii pesa.
Babu ashajipea moja already.
Daktari.
Anasema tuchukue, amejipea 1.9.
Babu hakuna Daktari.
Already anasema mbili.
Daktari.
Tusikizane daktari. Daktari, mimi niko hapa na represent baba, si ni kweli? Mimi ndo amenituma, mimi ni kijana yake. Hiyo pesa babu hapati. Hata nafaa nikupea account number ni nini ya hiyo pesa tu hapo. Baba akikuja nimwambie do yake ni kana ataniambia nisaidie nao najisaidia. Lakini babu hakuna kitu anapata.
Sikia mjukuu.
Hakuna.
Unajua wewe ni mjukuu. Wewe ni mjukuu, haifai hata uongee. Wewe inafaa hata ukae chini.
Ona.
Hata haifai niongee kama wewe una nini, hatutatoshana. Wewe ni mtoto mdogo sana.
Mimi sikubaliani na wewe.
Kaa chini. Na mimi naongea na daktari.
Daktari, Hakuna kitu tunakubaliana na wewe.
Daktari. Daktari. Huyu mjukuu hata kama unataka wacha tuongee tu kama wanaume sasa. Unasikia? Huyu mjukuu unajua tangu agrow afika hapa mahali amefika. Unajua ni pesa ngapi amemaliza ndio afika hapa?
Mingi.
Mingi, si ndio? Na unajua mimi ndio nimekuwa nikifanya hiyo kazi. Eh? Hii mwili yenye unaona hii akiwa nayo hii ni mimi.
Babu.
Hata shule na kila kitu. Eh? Kwa hiyo mimi nimeangalia nimeona baba yake ni mkora. Unasikia? Baba yake ni mkora. Sasa mimi kitu yenye mimi nataka hii maneno mimi sitaambia msichana wangu na nyinyi na wewe usiambie baba yako na wewe usiambie tena mteja wako ambaye ni mwenye unafanyia hii kazi. Unasikia? Mimi nataka tugawane hii pesa. Tugawane hii pesa kiroho safi. Kiroho safi.
Babu, ngoja.
Alafu wakati atakuja umwambie sasa ndio unataka uanze sasa, bado hujachunguza hiyo maneno.
Babu, umejisikiza? Daktari.
Wakati atakuja unaona yuko.
Nimesikia.
Daktari, hebu angalia babu, tuangalie kama babu ako sawa nini? Ako sawa ma
Babu hata sumuni.
Hapa ako sawa.
Hata sumuni.
babu, juu venye anaongea.
Hata peni. Hata sumuni. Ngo.
Lakini kwanza unaona venye anaongea?
Hapati.
Akili yake ndio iko sawa ama kuna kitu iko sawa?
Hata sumuni. Hata sumuni.
Hakuna.
Hata sumuni. Hata nini.
So mimi nakuuliza daktari, ukimaliza hii kazi yote mimi nitafaidika kivipi?
Hakuna. Wewe Mungu atakusaidia.
Hatutaki tufanye kazi ya hasara.
Nakuombea.
Hatutaki tufanye kazi.
Kuna kazi Kwani kuna kazi anafanya?
Unajua, HK, HK.
Kuna kazi anafanya.
Unakumbuka kuna watu tunafanyia bado deliverance.
Nakumbuka sana watu walifanya deliverance.
Sasa huyu nitamuombea arudi kwa Yesu, akuja aende kanisa, akue mzee
Ibidi ufanyie mzee deliverance.
Babu, daktari.
mwenye ameokolewa na Yesu Kristo.
Daktari, acha nikwambie.
Hii tamaa ako nayo ya pesa na mali za watu itaisha.
Daktari. Babu hataki.
Nikimuombea. Sasa wewe nitakuombea.
Daktari, wacha nikuulize swali.
Daktari,
Daktari.
Wewe ni maombi, maombi.
sikiza daktari.
Daktari, daktari, ngoja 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 daktari.
Babu hataki maombi. Babu anataka tu vita, hataki maombi.
Daktari, mimi daktari, daktari, mimi nakuuliza swali.
Daktari, babu anataka vita si maombi. Hawezi change.
Daktari, nakuuliza swali.
Babu hawezi change.
Baba ya huyu mimi namuita aje? Nataka tu sasa ongea tu kama mtu mzima. Naweza itaje baba ya huyu?
Baba ya huyu si ameoa bibi Eh, Nani?
Eh, ameoa mtoto wangu. Eh, naweza muita aje?
Baba ya huyu tunaweza itana naye namna gani?
Baba yake si ameoa mtoto wako? So kwa kimombo inaitwa aje?
Hiyo ni kijana yako.
Kijana yangu basi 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 kuti kijana, kumbe akili yenye nilikupa ni mzuri. Kumbe naona unatumia akili nzuri.
Ah, wewe.
Huyo ni kijana yangu, unasikia? Ni kijana
Lakini si kijana wako sasa, ulimwambia
ni kijana yangu, sikia. Wewe umejibu nyamaza.
Ulimwambia umjui.
Wewe jibu nyamaza. Ni kijana yangu. Sasa daktari, mimi nikikula kwa pesa ya kijana yangu kuna shida?
Huyo si kijana wako.
Huyo ni kijana yangu.
Ona venye babu anaongea.
Ni kijana yangu.
My father akikuja hapa babu atakuwa anaongea hivi. Juu utakuwa unatetemeka juu ya vitu mmefanya.
Daktari.
Lazima tukutane na mzee.
Na bado Madha kuna mimba na huku.
Daktari. Mimi nataka Sikia daktari, mimi nataka kukuambia hii kazi yenye unafanya ni kazi mzuri.
Anaendeleaje by the way?
Usijakataa, umekuwa rafiki yangu sana. Ile tu siku ndio tulikosana kidogo, lakini nimegundua wewe kumbe unaweza, kuna mahali unaweza nisaidia. Na tena kuna mahali wewe unaweza jisaidia. Unasikia? Daktari, hii kazi yenye unafanya inafaa uwe na gari. Sikia, inafaa uwe na gari, si ndio?
Kwani amekuja mguu?
Ndio utoka hapo uende Busia wapi na wapi, uende uone wateja, inafaa uwe na gari yako. Ama anasema uongo?
Nilipanda Climax basi.
Unafaa uwe na gari yako.
Wewe umeona daktari gari yako nayo?
Ngoja, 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 ngoja.
Babu hatuwezi kusikiza.
Daktari, daktari, sasa kupitia kwa hii mradi hata gari utapata. Mimi nakuhakikishia.
Na pesa za wenyewe.
Utapata gari.
Naona akiua mtu hivi venye hiyo pesa ikikosa.
Daktari.
Sasa
Daktari, sasa kazi yake itakuwa mzuri. Utakuwa unatoka hapo unaenda kila mahali. Hata wakikupigia simu hata usiku. Unatoka bila kwenda, unajua tena inariski maisha yako kwa sababu ndio utoka hapo uende upande gari, unaenda kupanda gari usiku umeitwa. Unaweza uliwa. Lakini sasa ukiwa na gari yako, daktari, utatoka tu unaenda kila mahali. So mimi nakuhakikishia, unasikia? Mimi ni papa ya hawa. Eh? Gari utapata. Unasikia?
Babu.
Gari utapata. Nataka tu uendelee tu kufanya hivi unafanya hivi.
Babu kwa sawa.
Hata kama hii pesa hamtaki tu tugawane, nakupea maneno mawili. Kitu ya kwanza tugawane, ama hii pesa nikuletea akaunti, hii pesa inakuja kwa akaunti yangu. Unasikia? Ikisha sikia daktari, sikia mimi nakupanga, nataka kukusaidia. Daktari, sasa hii umepona sasa. Sasa utakuwa vizuri.
Umeonelea usaidie daktari.
Daktari utakuwa vizuri, utapata gari yako.
Sasa bara waambie daktari akusaidie, unataka umsaidie.
Pesa ni vitu za dunia. Wewe ndakufanyia deliverance uokoke, umjue Yesu. Utaachana na mambo ya dunia.
Babu anataka vita, si nini?
Mambo ya dunia, si ndamfanyia deliverance.
Hakuna deliverance hata haizi sikia.
Hakuna Kiu na tamaa ya vitu, mali inaitwa mali ya dunia.
Sikia daktari, sikia daktari.
Hii pesa hata ukipewa milioni 10.
Sikia daktari.
Unajua hii milioni 10 hata ukipewa utamaliza.
Sikia daktari.
Utamaliza na mwezi moja, ndio ama la?
Hii maneno
Ukipewa sasa hii milioni 10, si utamaliza na mwezi.
Lakini itakuwa imenisaidia. Daktari, daktari, sikia daktari.
Hizo hiyo time utasaidika.
Daktari, baba huyu hayuko, unasikia?
Sasa ndio itakusaidia milioni 1.
Na hata kama huyu kijana anapokoropoka, sisi tutakuwa na wewe.
Mimi niko. Mimi niko. Sikuropokwa babu. Mimi
Hata akipokoropoka unaweza mfanyia, kwa sababu wewe uko na uwezo wa kumfanyia mpaka asahau asiongee, mpaka ile siku asiseme chenye kiliendelea. Unasikia? Sasa wewe ni mtu mzima kama mimi, ni mzee kama mimi. Nataka Nataka sasa usipopata gari hapa, daktari.
Ati nifanyiwe ni sawa. Huyu mzee hapa, anusi babu yangu.
Daktari, usipopata gari hapa. Mimi nataka hii maneno nimeona kuna pesa. Kama umerudisha milioni 3 na bado kuna zingine unataka kurudisha, utapata gari, utapata gari kwa hii pesa. Unasikia? Na hii pesa ni maneno mawili nakwambia.
Daktari.
Kama unaona ni vibaya, kama unaona ni vigumu, tugawane.
Hata ufai usikize
Na kama unaona haiwezekani, hii pesa mimi nakuletea account, hii pesa iingie kwa account yangu.
Ngoja, ngoja kwanza ngoja daktari.
Daktari, si tumeelewana?
Wewe unaambia daktari mgawane pesa. Pesa ni ya daktari ama ni ya nani?
Wewe nyamaza.
Pesa ni ya nani kwanza?
Daktari, huyu kijana anaongea sana.
Pesa ni ya daktari ama ni ya babangu?
Mwambie anyamaze kwanza, mwambie anyamaze.
Nimekuuliza swali nijibu.
Mwambie anyamaze.
Daktari mwambie nijibu.
Ndio nasema.
Pesa ni ya daktari ama ni babangu?
Pesa ni ya Andrew.
Good. Acha kwambia daktari mgawane. Mgawane nini sasa? Kwani unga? Si unga.
Nitafanya hivi.
Ambia babangu mgawane pesa na yeye.
Mimi naona niwaache hapa.
Unataka kutuacha hapa?
Na mjukuu.
Sasa unataka kutuacha hapa? Hii mimi nataka tu tukiachana uniambie hii milioni 3 iko wapi?
Daktari,
Unasikia? Daktari, si umekuja kusema maneno kweli hapa?
Ndio pesa ilikuwa ya kurudisha.
Hii milioni 3 iko kwa huyu kijana, ndio sababu wakora walikuwa wanaenda huko kumtafuta.
Ushagawa pesa yenye si yako.
Endeni mkuje tena. Sasa mtanipata.
Daktari, wacha nikwambie.
Endeni mkuje tena.
Mbona unagawa pesa?
Endeni mkuje tena.
Daktari, wacha nikwambie.
Ndio watume tena.
Already unasema uachiwe.
Daktari, wacha nikwambie.
Milioni 1 na
Wacha nikwambie daktari, siri haikuangi na watu watatu, siri inakuanga na mtu mmoja tu.
Sasa
Hapo mahali tuko daktari, tuko ngapi?
Tuko watatu.
Tuko watatu, si ndio?
Na mbona uko na
Sasa Kitu yenye ungefanya, unasikia?
Nisahau.
Huyu kijana, eh? Huyu kijana, hiyo pesa itariski maisha yake. Wewe useme ziko wapi? Ndio sasa tujue, kwa sababu huenda wakora wanaweza kutafuta kijana kwa sababu ya hiyo pesa.
Ukiwatuma wewe na mama ukiwatuma.
Mimi siwatumi, lakini tuko hapo watatu. Hata wewe daktari sikuamini sana. Unasikia? Hata wewe kijana sikuamini sana. Mimi hapa hakuna mtu anaamini mwenzake. Hakuna mtu anaamini mwenzake hapa.
Watu kuamini.
Daktari.
Oh, babu.
Sasa wewe amua.
Huyu ndo anategemea kwa society, kwa village yetu.
Hii pesa iko wapi?
Daktari, yaani umeamua tu usikize huyu mzee.
Unasikiza
Daktari, milioni 3 iko wapi? Ya nyume nini? Iko wapi?
Tunafanya ni sweat babu wewe.
Iko kwa mikono ya nani?
Ati unasikia vile alikuwa ananiambia daktari?
Iko kwa mikono yako.
Ati anifanye kenye nimeona nisahau nisikumbuke juu yako na pesa.
Hebu nione kwanza hiyo pesa Hebu nione kwanza nione.
kwanza. Yako na pesa.
Kuna mahali unaweza nionyeshe ndio hata mimi niamini.
pesa Tuelewane babu.
Kwani unadhani daktari ni mjinga?
Daktari.
Hebu nionyeshe.
Babu, nataka Babu, pesa si ya daktari.
babu pesa.
Si yangu na si yako na si ya huyu. Pesa ni ya babangu. Pigia babangu simu. Kana kugawana mugawana vile mtaenda kugawana na yeye. For the meantime, daktari hata pesa unafaa uniwekee mimi mwenyewe. Nijue vile nitapanga na babangu.
Ndio.
Eh.
Okay, sasa wewe ukisema hivi, sasa unataka tudaiane na wewe wakati ulikuwa mtoto mdogo. Mimi nataka unipe milioni 10. Utanipea?
Ya nini?
Wacha, ndio nimekwambia wewe unyamaze kwa sababu
Sasa kama ulilea huyu mtoto na milioni 10, mimi nitawacha hapa mkidaiana milioni 10.
Milioni 10.
Mimi naenda kutengeneza, naenda kuwa manager wa benki. Unajua pesa ni mingi, lazima niulizwe maswali moja mbili. Si unajua
Daktari, si wewe unaweza bypass hiyo maswali yao, wewe mwenyewe ndio shughulikie.
Daktari wewe hizi mambo unaweza. Daktari fanya hivi.
Nilikuwa nataka kutumia tu nje inafaa ndio nikufanya hivi. Wewe niko na namba yako.
Nafanya yeye utaniambia Nikuforward hizo
Ya account number. Acha nifike huko nijue venye itakuwa.
Daktari, account namba ya huyu ama ya baba. Hawa ni watoto wangu.
Tumana leo usiku.
Hawa ni watoto wangu.
Kwangu. Mimi ndo nitajua venye nitapanga na babangu.
Daktari.
Fanya hivi. Pesa ikiingia uko na mjukuu mtaongea. Lakini pesa Pesa naekea baba yake yote.
Sasa mimi siwezi ongea na babu.
After hapo muongee kama umemlea na milioni 10.
Pesa niekee.
Hiyo muongee.
Mimi ndo niko for the time be.
HK.
Yes, daktari.
Acha nishughulikie ile, niende nishughulikie hiyo transfer.
Mimi hiyo pesa shika kwanza, Tutaleta tuelewane kwanza.
Sawa, daktari. Haya.
Unasikia?
Hakuna.
Unasikia? Tuelewane na huyu kijana kwanza, huyu mjukuu tuelewane kwanza. Mimi nitakuja na akaunti yangu. Nataka nitengeneze akaunti yangu, unasikia? Tunataka tuelewane. Maneno yenye tutasema hapa na yeye ndio sasa tutakuja kufuata. Sasa wewe
Mzee, hebu kaa kwanza hapa kidogo. Nataka tu nikuulize swali moja mzee, alafu tuende.
Wewe mjukuu uko na ujinga sana. Unasikia? Uko na ujinga sana.
Hakuna
Na unajua wacha nikwambie wewe ni mtoto mdogo hujashika pesa. Ndio sababu unataka kuwa mwendazimu.
Nani HK? Hata mimi nashindwa, mimi kitu nashindwa. Sasa tunakaa chini tuongea nini na mzee kama uko na tamaa.
Nataka tu yani umsikize tu amalize. Exhaust vitu zake.
Sasa nimsikize hata nishachoka kumsikiza.
Wacha mimi nikwambie kijana, unasikia? Mjukuu wangu. Unajua bahati inakujanga tu mara moja. Unajua hivyo? Bahati inakujanga tu mara moja.
Na yenu ilikuja nikaenda.
Bahati inakujanga na sasa ndio hii imekuja.
Hakuna, yenu ilikuja nikaenda.
Unasikia?
18 million.
Ujue bahati Ngoja.
13 million. Transaction 26 sijui nini.
Sikia nikwambie mjukuu. Bahati yangu imekuja, bahati yako imekuja. Sasa ni mimi na wewe tuelewane. Huyo daktari hana shida. Unasikia? Huyo daktari anataka atafuata maneno yetu mimi na wewe. Kabla baba yako akuje, kabla mama yako akuje, hii pesa tutakuwa tumegawana. Unasikia? Pesa tutakuwa tunagawana. Na maisha yako itachange. Hata sasa baba yako akikukataa au mama yako akikukataa, utakuwa na pesa. Unasikia?
HK. Huyu ni bwana mtu, ni baba mtu na ni babu yangu na anaongea hivyo. Naelewa?
Mimi
Huyu mtu hata mimi sasa sitakuita babu. Huyu mtu mimi sikuiti babu saa hii juu saa hizo ni gani?
Unataka nikutolee kofia?
Toa, wewe nitolee. Nitolee, toa venye unafanya. Kitu nitafanya nini HK?
Hatujafikania hapo. Hatujafikania hapo kijana.
HK kitu nitafanya,
Mjukuu wangu hatujafikania hapo. Unasikia?
Kitu nitafanya mimi all the time najuanga tamaa ni mbaya. Unaelewa? Tamaa inakujanga inaharibu. Mi daktari ndampea hiyo account number, aniwekee hiyo pesa.
Very simple.
Okay.
Tunaelewana? Hiyo pesa najua nikiwa nayo ni ya babangu ni yangu.
Hiyo ni yenu nyinyi.
Sasa wacha nikwambie.
Unaelewa? Sasa babu hiyo vitu anasema ulipata chance hizo pesa yote, mbona hakujipanga? Anasema bahati na kujanga once. Mbona bahati yake aliachilia ikaenda kana jibu?
Wacha nikwambie. Wacha nikwambie, hata hiyo milioni 3 ikikuja inafaa ipite mpaka kwa mikono yangu, kwa sababu wewe tukisema tunataka tulipiane, unasikia? Nitakudai milioni 10.
Bilioni
Yenye nimekulindia nikakusomeshea mpaka umefika mahali umefika hapo. Unasikia? Mpaka saa hii sasa, saa hii unaweza jieleza kama mwanaume. Si unaona saa hii unajieleza kama mwanaume?
Sikia, sikia, nakwambia huyu ni Mswahili. Endelea Mswahili.
Saa hii sasa unaweza ongea kama mwanaume, hata unaweza ongea na mimi sasa kama mwanaume, si ndio?
Sikia Tunaweza ongea kama wanaume lakini babu kusikiza hapo ndo na draw the line.
Sasa
So, kuna kitu mimi nimesikia kutoka kwako mzee. Acha nikukatize kidogo. Unataka kupewa milioni 10 ya kulea kijana.
Kwa sababu anataka tulipane. Unasikia? Yeye hii milioni 3 ndio anaona, lakini haoni milioni 10 yenye nimefanya nimeishia kwake.
Hata nikuulize swali.
10.
HK, niko na swali. Babu amesema hata milioni hajaishika. Hii milioni 10 anasema Hii ilitoka wapi sasa?
Lakini alikulea na milioni 10.
Kama milioni 1
Hii milioni 10 yenye nimekulea nayo nimekulea na pesa polepole mpaka nikahesabu ikafika milioni ngapi?
Ukiniangalia venye nilikuwa nakaa milioni.
Milioni 10.
Hata 100K nilikuwa nakaa. Hata 20.
Sasa wewe unataka tufanyaje? Hebu sasa nisikie maoni yako.
Mimi
Na usiniambie ujinga. Unasikia?
Mimi sikiza venye nakwambia.
Usiniambie ujinga kwa sababu ukiniambia ujinga nitakupiga na hii kiti. Usiniambie ujinga. Tuko na wewe wawili, tuko na wewe hapa sasa hivi.
Ukitaka tu nipige. Ukitaka nipige.
Ni wewe ujiokoe, ni wewe ujiokoe ama ukose kujiokoa.
Nipige. Hapo tutapigana sasa hivi.
Na wacha nikwambie, Wacha nikwambie, wewe ni mwanaume. Ujui maneno yenye wanaume wanapitia. Unasikia? Wanaume wako na maneno mengi sana. Hata huyu baba yako, anaweza kuwa na bibi mwingine.
Eh, tupigane. We babu.
Sikia, nikwambie. Sikia nikwambie. Nini, huyu baba yako anaweza kuwa na bibi mwingine. Na hii pesa hizi pesa ikienda kwa mikono yake, hii pesa itaenda kwa ule bibi.
Ah, sikiza mimi nikwambie.
Unasikia? Na hakuna mahali itakusaidia.
Sikiza nikwambie, hii ni kweli.
Ehe, basi kama ni ukweli, basi ongea maneno ya maana.
Hiyo ni ukweli. Acha mimi nikwambie.
Kama ni ukweli ongea maneno ya maana.
Sikiza nikwambie. Babangu mimi ni mtoto wake. Hapo tumeelewana? Aoe, asioe, aishi na mimi, asiishi na mimi, hizo ni shida zake. Tunaelewana? Bora vitu wako na tamaa kama nyinyi. Ati hata nashangaa hiyo transaction ya pesa zote nilikuwa nateseka.
Okay. Na swali nataka kukuuliza tena.
Eh?
Nataka kuuliza swali.
Mimi kitu najua, babangu, si mimi ndo mtoto wake. Hawezi niachia. Alisema time akiniachilia niko na means za kusurvive. Unaelewa? Na amenionyesha ndio nijua hizi niachia, amenionyesha 1 2, hii inafaa iende hivi, hii ni yako, fanya hivi, fanya hivi. Already nishafanya nini? So babu kumsikiza, nishashika line already.
Ushashika
So babu akiniambia ati kulienda tuongee kama wanaume. Sisi wanaume, ulisema mimi ni kijana mtoto. So unaongea na mtoto nini?
Ah ah, naona kuna swali hapa niliuliza ikashinda hata daktari, lakini wewe ukajibu.
Unaongea na mtoto
Nikaona yenyewe kweli nimekulea vizuri. Unasikia? Kwa hivyo kijana, mimi nataka kukuuliza swali. Mimi na baba yako nani amekusaidia sana?
Kunisaidia babu, sasa ukiuliza umenisaidia.
Ah ah, nakuuliza swali. Mimi na baba yako ni nani mwenye amekulea?
Kunilea ni jukumu la mzazi. Sawa, ni babu yangu ungenilea, mamangu ni angenilea. Ulichukua jukumu yenye si lako, kama ulinilea.
Oh, sasa unamaanisha mimi ndio nilikulea, si ndio?
Ah, Nimekwambia kama Kama unajua meaning of kama.
Ah, umejibu vizuri. Nimesikia statement yako. Eh. Oh.
Babu wewe sasa tunasikizana.
Okay, sasa I think sasa umeongea, umejibu mimi ndio nilikulea. Sasa mimi na baba yako nani mwenye nafaa usikie sana?
Sikiza, si mambo na kusikiza. Nataka unisikie vizuri. Si ati mambo kusikia huyu, huyu alifanya, huyu alifanya. Mimi naangalia kenye ni right na yenye itani favor at the end of the day. Si ni kweli?
Okay, sasa nataka
Personal gain, una gain nini?
Nataka director atusaidie hapa kwa sababu hii sasa ni mimi na wewe tu. Nataka tuone vile tutasaidika kwa hii nini. Unasikia?
Okay.
Kwa sababu hata mimi kijana mjukuu wangu, unajua hata mama yako kuna vitu mengi vingi ameniambia, lakini mingi zaidi za ndani ndani kuna mahali alinificha. Unasikia? Eh? Kwa sababu mimi kuna vitu tu ndogo ndogo nilijua, lakini sasa nimejua, nimesikia ako na project mingi sana yenye amefanya hapa na pale hapa na pale. Unasikia? Kwa hivyo mimi nataka wewe saa hii, nataka wewe saa hii. Unajua saa hii kupata kazi hii dunia sasa sio rahisi kijana. Unasikia vile nakwambia? Kupata kazi sio rahisi.
Mchoraji eh?
Eh? Kupata kazi sio rahisi. Lakini inamaanisha ukipata pesa Ukipata pesa unaweza hata nini fungua biashara. Ukipata, ukiwa na pesa, kwa sababu kazi nayo ni moja moja tu, kazi haziko. Sasa mimi nataka hii pesa ikusaidie. Unasikia? Hii milioni 1, hii kwanza hii milioni 3 hii zenye zimeingia hizi. Mimi nataka tugawane hii pesa.
Unataka ifanye nini? Hebu rudi hapo inisaidie.
Tugawane pesa. Alafu hii milioni 1 yako, hii milioni 1 yako tutakaa na wewe, uniambie kama unataka kazi tununue kazi ya maana.
Unataka inisaidie? Sasa ngoja nikuulize swali. Amesema
Kununulia kazi.
Kama unataka kazi na kama unataka biashara tukae na wewe tuone ni biashara gani utafungua.
Babu amesema
Umeteseka miaka mingi. Unasikia?
Babu amesema, babu tusikizane, umeongea hata niongee mimi. Babu amesema anataka pesa ifanye nini? Inisaidie. 18 million iliwasaidia aje? 13 iliwasaidia aje? Sijui 26, sijui nini.
Ah, Hiyo ilikuwa mama yako, usiongee kwa kitu ya mama yako.
Hiyo pesa yote iliwasaidia aje? Na mbona una support mali unajua au kugain?
Sasa wewe Wewe ongea kwa kitu yenye sasa unataka. Ongea kwa hii milioni 1 yenye sasa nitakupea sasa hii.
Milioni moja ni sawa.
Hii yenye nitakugawia hii.
3.9.
Ikikuja tatu nitakugawia moja.
3. Sasa ni wewe unachukua nigawie sasa.
Ongelea kwa hiyo milioni 3. Ongelea kwa hiyo milioni 3.
Yenyewe wewe.
Ndio mzee.
Wewe hata
Ongelea kwa hiyo milioni 3. Ehe.
Anyways, mimi naona tutafika mwisho.
Au mimi mimi sioni tukiendelea kukaa kuongea babu tutabishana tu mpaka
Hii tutaendelea tuendelee. Mzee, tufanye hivi.
Hebu sema director nisikie.
nini.
Acha, si unataka pesa?
Nataka usaidie huyu. Wewe unajua uko katikati. Nataka usaidie huyu, tusaidie hata daktari, hata mimi nisaidike. Kabla mtoto wangu hajakuja, kabla baba ya huyu hajakuja.
Okay. So Kwa ufupi unasema daktari agawe hiyo pesa mbio mbio kabla ifikie Andrew.
Unasikia? Hiyo pesa Hiyo pesa unisaidie kuongelea daktari.
Okay.
Hiyo pesa tugawane ama mimi nimpee akaunti yangu aweke hizo pesa aweke hapo.
HK.
Kwa sababu mimi mimi ndio mzazi wa hawa wote.
Mimi siwezi endelea kusikiza babu. Unaona Kenya anaongea? Mimi siwezi endelea kumsikiza.
Mimi ndio mzazi wa hawa wote. Unasikia? So mimi siwezi kubali kwa sababu huyu mtoto wangu kama anasema, huyu mjukuu wangu kama anasema kuna watu wameenda kuna watu ameona watu watano.
Babu, sikiza nikwambie. Ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie.
So inaonekana kuna danger.
Kitu babu atafanya, amesema mwanaume ni kupambana, si ni kweli?
Unasikia?
Wewe si ni mwanaume, enda upambane, tafuta vitu zako na mimi sitaendelea kukusikiza. Ubaki hapo ukiendelea kujiambia mambo ya pesa, ugawana mwenye unagawana naye, lakini hakuna pesa inaenda mahali. Tumemaliza babu. Hiyo imeisha. Mimi siongee na wewe kitu.
Hizi pesa ni zako.
Ah.
Hizi pesa ni zako.
Mimi siongee na wewe kitu. Na nimeenda.
Hata mfanye namna gani, hakuna kitu mnafanya. Hizo pesa zote zitakuja kwa akaunti yangu. Kama sio, ukitaka tuelewane. Wewe enda tu, lakini wacha niongee na director tumalize, halafu tutanini tuone sasa tunaelekea wapi. Kwa hivyo director, wewe utaongelesha hao watu. Waambie hao watu, waambie daktari hii pesa mimi nimeteseka sana. Nimeteseka na huyu mjukuu wangu sana. Na hakuna kitu yenye baba yake amenisaidia.
Okay.
Na nimeona ni mkora. Mahali tutasumbuana. Unasikia? Na hizi pesa hii vitu ikikuja tugawane, hata mimi sasa sitamuuliza mali, nitanyamaza. Sitamuuliza mali.
So ukishapata wewe utakuwa ume sawa kabisa.
Nikipata nitanini, lakini although siwezi nyamaza kwa sababu nikinyamaza atajiuliza ni kwa nini alikuwa anauliza mali sahi haulizi. Nita nini tu, lakini nasukuma chini ya maji polepole tena nikimuuliza mali ndio aone yenyewe kweli, kwa sababu nikinyamaza sahi atasema, "Ah, ni kwa nini amenyamaza?" Kwa hivyo wewe nataka utusaidie, na kama iwezekani nipeane akaunti yangu, hizi pesa zote ziende hapo, alafu sasa utakuja wewe ndio utakuwa mwamuzi hapa. Hizo pesa sasa nitaleta kwa meza, alafu sasa useme vile sasa hata wewe na utusaidie, si ndivyo? Eh.
Sawa mzee, nimekusikia lakini niko na swali. Na endapo hutapata hiyo pesa utafanya aje?
Hii pesa nisipopata sasa tutakuwa sasa vita itakuwa imechipuka kati ya daktari na mimi.
So utadeclare vita.
Vita itakuwa mbaya sana kwa sababu sasa afadhali sasa niroge sasa afanye uganga wake, afadhali nikufe. Hiyo sasa nimeamua. Hiyo sasa nimeamua kwa sababu kwa hii mchezo yote hakuna kitu mimi nimefaidika. Na kumbe kuna pesa, kuna pesa. Kwa hivyo hata kama ni wewe utasikia vizuri kweli?
Hapana. Lakini unajua msichana yako ndo alikuwa anafanya, but ni sawa tu, mimi nimekuelewa.
Yes.
Acha tuone hiyo mambo. Nitaambia daktari akuletee zako kando.
Okay. Asante.
Sawa.
Haya.
So tutapatana kesho ama siku ingine.
Haya.
Sawa, watu wangu nawapenda sana. Mzee yani ameamua yani atufanyie mambo.
Mzee anasema tu yeye anataka pesa, anataka 1.9, anataka sijui nini, anataka nini. Anyways, nyinyi mnajua kitu inaendelea na najua mnajua vizuri sana hawezi pata hata one bob. So watu wangu, tuendelee kuangalia tujue inakuaje. Kesho nikipata Andrew atakuja tuongee tujue 1 2 3. Nawapenda sana watu wangu, subscribe, like, comment and share. This is HK ndani ya HK Shows.